Okay, ya bwana, wakati sajili zinaendelea ulimwenguni kote ambako ligi mbalimbali zimesimama, hapa nchini Tanzania ni mengi ambayo yanaendelea, hususan wachezaji kutoka huku kwenda kule na nini, hususan katika vilabu hivi viwili vikongwe vya hapa nchini Tanzania, Simba pamoja na Yanga, na mambo yamekuwa mengi zaidi, kumekuwa na zile za toka huku nenda kule, na mambo mengi makubwa zaidi, lakini kubwa zaidi ni baada ya kocha mkuu wa klabu ya Yanga kuamua kuzungumza. Na nini ambacho alichosema mkufunzi wa Yanga Miguel Gamondi? Amesema ametegemea kuwa na msimu mgumu zaidi kwenye msimu mpya wa mashindano 2024 2025 kutokana na maandalizi ya klabu zingine kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaotaraji kuanza Agosti 16, 2024. Tuna kikosi kikubwa chenye wachezaji wenye uwezo mkubwa, lakini sitaki kusikia kuhusu Galacticos popote duniani. Timu nzuri ni yenye uwezo uwanjani na sio kwenye majina ya wachezaji, na watu wetu kuwa na msimu ujao kuwa mgumu zaidi kutokana na klabu zingine kufanya maandalizi mazuri pamoja na kufanya usajili wa wachezaji wazuri. Na hili ni maendeleo kwa soka la Tanzania. Maneno hayo yamezungumzwa na Miguel Gamondi, kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, baada bwana ya kuona pande zote mbili Yanga pamoja upande zote mbili kwa maana ya Simba pamoja na Azam, sajili ambazo wanafanya kwa ajili ya kuimarisha vikosi vyao kwa msimu unaokuja 2024 2025, lakini pia hata timu mbalimbali kina Singida, Mashujaa na timu nyinginezo nyingi ambazo zinashiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu wa 2024 2025. Kwa habari na matukio mbalimbali endelea kubakia hapo hapo. Kwa wewe una maoni gani? Je, Miguel Gamondi ameshtushwa na usajili wa Simba pamoja na Azam ama una mtazamo gani kwenye swala hili?